Na katika hili pengine hata swala Majaliwa, mimi ningeweza kuambia ndugu zanguni ni kwamba tunapozungumzia masuala ya uokoaji, Mheshimiwa Rais amekwisha mpa ajira huyu ndugu yangu Majaliwa, na kama amekwisha mpatia ajira, basi tuthamini sana ule mchango wa rais kumpatia ajira. Na ajira, rais hakusema kwamba Majaliwa ndiye aliyeokoa yeye peke yake tu, hapana. Ilikuwa ni appreciation note kwamba uokoaji huu pia umefanywa na raia. Mmeelewa ndugu zangu? Lakini katika kufanywa na raia, je, tufanye nini katika kusema asante? Ndiyo maana Mheshimiwa Rais akasema basi tumtoe mmoja katika wengi ili aje asimulie kwamba katika hili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya kitu hiki. Kwa hiyo makundi mengi yanajitokeza. Mimi ndiye niliyepiga kasia, mimi ndiye niliyevuta kamba, mimi ndiye niliyewarushia biskuti, mimi ndiye sijui nilimdaka tumboni. Sasa ni kwamba jambo hili lilikuwa la pamoja, lilikuwa la pamoja, na kama lilikuwa ni jambo la pamoja, naombeni sana tulichukulia kwamba ni jambo la nini, la pamoja. Wapo watu wengine tena wengine ni viongozi wa dini wanakataa, wanasema kifo hiki sio kifo cha Mungu, ni kifo ambacho haiwezekani. Lakini naombeni ndugu zangu waandishi wa habari niwasisitize, muumbaji wa kifo na uhai ni Mwenyezi Mungu. Na nataka niwaambieni ukweli, kwenye ile ndege pale, hata kama tulikuwa tumewahi sana, yani kwamba tungeenda labda baada ya dakika 15, sijui mnanielewa mpaka hapo. I'm telling you the truth, maji ndani ya dakika 15 unakuwa umeshafariki. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Ndani ya dakika 15 maji unakuwa umeshafariki. Nadhani mmemuona shuhuda mmoja anasema anapotoka yeye maji tayari alikuwa ameshafika wapi? Hapa. Muda huo tayari wanatoka katika wale 24. Sasa hebu niambieni tulitumia muda gani pia hao wengine mpaka kuja kufika hapo mlangoni? Hiyo nayo ni story nyingine. Sio mnaelewa mpaka hapo ndugu zangu? Kwa hiyo naombeni tuelewe hilo kwamba serikali inaendelea kujipanga kupitia hii kitengo cha maafa na ambacho tayari tumekwisha wasilisha vifaa, lakini pia kuna kamati nyingine ambayo inashughulikia vifaa vingine vya kitaalamu, kwa sababu sisi tunaweza tukasema tu sio maboya sio vitu gani, lakini sasa kuna vifaa vingine vya kitaalamu ambavyo hivi sasa kuna vingine vinavyoweza kufahamika na vingine kwa ujumla ni vya kiusalama zaidi haviwezi kufahamika. Kwa hiyo cha kuelewa ni kwamba tu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemuelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhakikisha kwamba mahali pote ambapo kunahitajika vifaa hivyo vinunuliwe haraka na tuone kwamba vinakuwa station wapi. Lakini zaidi pia kuna ushauri mwingineo ambao sisi kama mkoa tumeutoa pia kwa viongozi wetu wakuu, ikiwa ni pamoja na kuimarisha hivyo vyombo vya dola na vitu vingine vya namna hiyo.